Kitambaa ambacho umekivaa hapo kichwani kinaashiria nini?
Kama bango unavyosema Waarabu wa Mkongo.
Waarabu wa Kongo.
Waarabu wa Mkongo.
Wewe ni Mwarabu.
Mwarabu haswa kabisa. Mwarabu haswa kabisa.
Kile ambacho kimetokea jana nchini Alger, binafsi umekichukuliaje?
Nimefurahi sana yani. Maana ile ule baba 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 kwisha. Ile baba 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 imeisha.
Maana yake nini?
Yaani mdomo mdomo, maneno maneno, maneno maneno yani imeisha. Tumemaliza maneno maneno yani. Ndio maana sisi tunashangilia, tunasherehekea. Yaani tumemaliza ni biashara ile. Kiasi kitu kikalo juu tu, tushamaliza ni fresh.
Lakini mchezo ambao umechezwa jana Yanga dhidi ya USM Alger, unahisi ulikuwa ni mchezo wa design gani? Ulikuwa na ushindani kiasi gani?
Mchezo kwa kawaida tu, wale sio washapata. Wale washachukua cha kwao wameweka mfukoni. Wewe unatafuta, wao wanacheza kurelax tu. Kwa sababu matokeo tayari yashakuwa nayo. Matokeo ya taifa yaliyabeba. Sasa kwa mnafanya mnaenda kuzuia na kucheza nyumbani tu basi. Matokeo kwa kawaida wale washapanga tayari kwa sababu mechi ilishaisha Dar es Salaam. Kwa hiyo wanacheza tu kama kawaida ili kutimiza muda na muda ufike wachukue kombe lao.
Wanasema mmewapelekea mvua, mmeanza kuanzia huku mvua mkawapelekea kule.
Mvua? Mvua la pango la Mungu bwana, mvua la panga mtu bwana. Mvua la pango la Mungu bwana leo hakuna. Mvua la pango la Mungu wasitaki kwa sababu bwana. Wao wamefungwa, wamefungwa. Na wamefungwa. Sio sababu ya mvua wala nini hapa.
Wewe mpira uliangalia?
Mimi pia nimeangalia.
Unahisi Yanga walizidiwa sehemu gani?
Hawakuzidiwa wale washajua Waarabu washajua tu shamaliza mechi taifa. Hakuna cha kuzidiwa, wanacheza mpira kama nyumbani tu. Wamecheza nyumbani na kwa sababu washajua kombe liko pale na ile ndio finali. Wakiangalia wana kombe liko pale wanacheza tu. Hakuna cha kuzidiwa wala yani Yanga walicheza, yani wale wanacheza ku relax, walishamaliza mechi Dar es Salaam. Kwa hiyo wanacheza kawaida tu.
Ukiacha ule Usimba na Uyanga, tuzungumze kifootball sasa. Yule USM Alger ambaye amekutana na Yanga jana, angekutana na Simba, unahisi ingetokea nini?
Si hata nasema timu nyingine sasa. Yule anatafuta lo bara lingine hilo. Ndugu mwandishi, hilo bara hao Simba wanataja wenyewe wameondoka Dar es Salaam wanashangilia hapa. Simba, Simba. Hilo bara lingine tuliache kabisa.
Kule kushangilia kulikuwa kuna sheria nini?
Waarabu wenzetu. Waarabu wenzetu wale.
Kwamba Simba ni Mwarabu kama USM Alger.
Wale Waarabu wenzetu Simba si asili yake. Wale Waarabu wenzetu ndio maana wanashangilia Waarabu wenzao. Ndio maana sisi tukaienzi leo kwa sababu Waarabu wenzetu walituimba sisi Waarabu wenzao na sisi tukaienzi kwa Waarabu wenzetu kwa sababu sisi tumetoka Mkongo Rufiji. Sisi Waarabu wa Mkongo Rufiji. Kwa wale Waarabu wenzetu kwa upande wa kikeni ndio maana tukashangilia leo, tukafanya tafrija hii leo ya kuwashangilia Waarabu wenzetu. Kwa sababu wametuvuisha nguo na sisi tunawastiri. Ndio maana tumefanya sherehe hii.
Lakini hatua ambayo Yanga wamefikia ni kukosa kuchukua kombe lakini amevaa medani. Binafsi huwezi kuona labda wanastahili neno la pongezi fulani hivi. Kuna mambo makubwa wameyafanya.
Yaani kwa kifupi kama mimi yani. Mimi bwana kusema kweli niseme ukweli tu. Yaani mimi siwezi kuwasifia Yanga kwa chochote. Na siwezi kuwapongeza kwa lolote. Kwanza mimi naona burudani tu kufikia hapa.
Yeye kufikia nusu kwako burudani.
Yaani kufikia hatua hii kutolewa kukosa ubingwa. Kwangu mimi burudani, burudani kabisa, yani burudani kabisa yani. Yaani ndio maana tumekula pilau. Ndio maana tumekunywa soda. Kwa sababu kwa sisi wala Mkongo burudani. Yaani siwapongezi, siwapi sifa wala siwasifu kwa chochote ndugu mwandishi.
Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga unahisi walikuwa wanastahiki kweli kuishia hatua ya pili, kuchukua medani pasi na kuchukua kombe?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi wa habari. Yanga kama kufika hapa wamefika kwa bahati tu yule. Wamecheza na nani? Kipimo chao ndio yule Mwarabu. Na hatimaye tumeona pigwa 2-1, kwa mara moja mpira umeisha, sheria imeamua. Kwa hiyo wale wakutana na timu mbovu. Sasa ishakutana na timu ambayo sahihi. Ile timu ambayo kutana na Nigeria, hawa Waarabu wenzetu ndio timu ya kipimo cha Yanga. Wakakutana nayo zote timu mbovu. Kama ngombe wao wazuri wangefunga Mwarabu.
Wangekuwa wazuri?
Wangemfunga Mwarabu.
Lakini kwa mpira ule Yanga alocheza unaweza kusema Yanga ana timu kikosi kibaya kweli?
Wabovu tu ndio sio kafunga Waarabu, ndio kama wafunga Marumo, wanashuka daraja, sasa wamefunga nani, sio nani. Sasa wangekuwa na uwezo wakafunga wale. Kwa hiyo timu yao mbovu tu ya kawaida tu ndugu mwandishi.
Wakati Yanga imeishia jana kuchukua nafasi ya pili, tunafahamu wiki mbili zijazo au miezi miwili mitatu ijayo mnakwenda kushiriki kwenye Super Cup ligi ama michuano ambayo itahusisha timu 8 tu kubwa.
Timu 8 kubwa.
Kwa kikosi chenu unavyokiona, utaweza kuchuana na Mamelodi Sundowns wale wakubwa kina Wydad, utaweza kweli?
Tuna bilioni 5 na milioni 800 za maandalizi za wachezaji, za usafiri na maandalizi ya timu. Tuna uwezo kumsajili yoyote. Ronaldo akifika vibaya tunaweza kumleta hapa.
Ronaldo je Simba?
Hiyo Ronaldo akifika tukamleta.
Ronaldo je Simba?
Bilioni 5. Bilioni 5. Hata Mwarabu sasa Ronaldo wa kawaida tukamleta Simba sisi. Kwanza ushasema kombe lenyewe la timu 8.
Timu nane kubwa, yani timu kubwa, sio kongwe. Mkongwe ndo Yanga. Kubwa barani Afrika. Timu nane. Sasa kwa sababu kwamba pale kwa ile zile Ronaldo anakuja ndugu yangu. Tunafanya hivi kwa tajiri.
Ronaldo anakuja kucheza Simba.
Ah, milioni 5. Tuna balaa sasa hivi. Sasa hivi tuna balaa. Ndugu bado tuna balaa. Haya matusi tunaona hapa hatuyasikii tena. Tunarudi kwenye ufalme wetu wa nchi hii.
Ulishawaza labda wale mabwana kama angechukua kombe jana Simba, Yanga, wewe ungekuwa mjibu kweli saizi?
Ah, yaani umesema kwa mfano au ungechukua?
Kama ungechukua.
Ah, kwa sababu kama mfano kama ushindi kesi uje. Na sisi ndio maana tukasema hawachukui. Mimi niliweka nadhiri. Kama Yanga kachukua ubingwa, mimi niliweka nadhiri. Kama Yanga kachukua ubingwa nikapiga makofi kidogo kidogo moja moja mpaka nakufa. Yaani kila mtu, kila Mtanzania anakuja. Konzi ngo, kila mtu konzi ngo mpaka nakufa kwa makonzi.
Hayo mbona kama vile maneno ya mtu ambaye anaongea mara baada ya kombe kuisha hivi.
Nimeweka nadhiri kwa ulize pale tawi lao la nini ile pale. Kwa wale pale. Epiba, nimewekea nadhiri na popote kunatembea. Namwambia kama Yanga atachukua ubingwa, nipige makonzi moja moja mpaka naingia kaburini.
Saa 3 ya leo usiku tunakwenda kuwapokea wachezaji wa klabu ya Yanga. Wao wanaoita Mashujaa mara baada ya kuweza kuishia hatua ya pili kuvaa medani. Wao unaonaje? Wanastahiki shukrani hii ama pongezi hii?
Wanaitwa nani?
Mashujaa wa Yanga wamechukua medani, wameishia nafasi ya pili.
Mashujaa mimi najua mimi makaburi yao ziko wapi? Kuna sehemu kuna makaburi ya mashujaa. Walipigana vita si Uganda, sasa kama mashujaa wapigana vita haya. Lakini mimi najua mimi mashujaa wanaopigana vita wanakufa vita ndio mashujaa. Sasa mashujaa gani? Wako wapi mashujaa? Wako nchi gani mashujaa? Tanzania ameziko wapi? Mashujaa wapi? Sasa mashujaa gani? Wao sio mashujaa. Ile timu ya Yanga utopolo wamerudi basi.
Sawa, tuweke uzalendo kidogo. Hauna neno lolote la ongea labda unaweza kwa hapa?
Ndugu mwandishi, narudia tena. Mimi kwa Yanga sio mzalendo. Mimi kwa Yanga narudia tena, sio mzalendo. Mimi nimefurahi. Ndio maana leo tunapika pilau, tunakunywa maji hapa, tunakunywa misoda, tunaikamulia minyama, tuna mipilau. Sasa kwa ajili ya mzalendo wa Yanga.
Kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, mara baada ya Yanga kukosa lile kombe, yeye aliposti kunako mtandao wake wa Instagram, alisema neno moja tu, tumefarijika.
Na mimi niko naye.
Eh?
Nimeungana naye. Yule Ahmed Ally msemaji letu la kafu, msemaji letu la mabingwa, tunaungana naye. Tumevika nguo, Waarabu wametuvisha nguo. Yaani Waarabu wametuvisha nguo. Hizi sura viko unategemea hapa sisi tungekaa wapi? Yeye hapa angefungua Waarabu, wanafika nusu finali tukana sisi.
Lakini mbona kama mashabiki wa Simba kama mmefurahi hivi, na maana kwamba
Sana sana. Unasikia vipi? Sana sana. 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 Na tusubiri, yani tuna furaha mpaka basi yani.
Ilikuwaje hadi mkawaza mkapika chakula mkasema wacha tule? Ilikuwaje mkapata?
Ili wazo ilikuwa kwa siku moja, ili wazo watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Kisoma na mtu mmoja anaitwa Zakaria. Wakasemaje, hawa jamaa washatuziaki sana. Kwani siku hiyo sisi tusipike pilau? Yaani wiki moja kabla ya finali. Ile finali ya kwanza ilivyoisha hapa, ya pili yake ile wazo likaja. Tukasema mbona burudani, tukaka kikao. Mbona inawezekana? Ndio leo tunakula pilau.
Mnafurahia kukosa kombe kwa watani wenu?
Sana kabisa.
Yaani burudani tunanenepa
Sana kabisa. Sana kabisa ndugu mwandishi. Tuna furaha kweli kweli yani. Yaani furaha yangu siwezi kusema. Yaani na furaha kweli kweli yani.
Wape neno moja washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanakutazama muda huu.
Neno moja niwaambie tu, wafarijike, huu ndo mpira, lakini tuendelee na maisha kwa sababu ile hatua waliofikia wao ngao watubeza, sisi tushafikia. Mungu awabariki, tusubiri tena ligi nyingine inapoanza, wasije kwenye kombe lao hili la kuishiwa malengo. Maana nasema kuna mtu alisema kombe la watu waliofeli. Tusubiri hilo linoanza mwezi wa 8 la klabu bingwa, ndio tutajua kweli ndo wazuri au kombe la lofeli ndio limeagea support na timu nyingine zishakufa. Tutasubiri kwenye klabu bingwa.
Shukrani.